Kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Wamachinga Tanzania, lakini makamu mwenyekiti wa SACCOS Machinga Dar es Salaam. Tukiwa viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam tukiongozwa na mwenyekiti na viongozi wote wa Wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya zote, kwa maana wilaya zote tano. Lakini pia tuna wajumbe wa bodi ya Machinga SACCOS katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tunao viongozi mbalimbali wa mikoa Tanzania bara ambao wamekuja kwa ajili ya shughuli ya uzinduzi wa Machinga SACCOS katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumewaita hapa kutoa salamu chache kwa ajili ya kuwafahamisha wamachinga wote, kama sio Watanzania wote ambao walikuwa wanasubiri kwa hamu jambo hili la uzinduzi ya SACCOS katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya mkombozi wa wajasiriamali wadogo Tanzania. Tumepokea barua muda mfupi uliopita ya kusogezwa mbele uzinduzi wetu wa SACCOS katika mkoa wa Dar es Salaam kutokana na shughuli mbalimbali ambazo anazo waziri mkuu.
Kutengeneza historia ya wafanyabiashara ndogondogo wote Tanzania.
Kwa hiyo tukaona ni vyema tuwaite tuwafahamishe kwamba tumeambiwa tusogeze mbele shughuli hii ya uzinduzi wa SACCOS katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini tumepokea kwa masikitiko makubwa sana jambo hili, kwa sababu tulikuwa tumejiandaa kama mnavyoona, maandalizi yote yalikuwa yashakamilika, kwamba tumejiandaa, watu wako njiani, lakini baadhi ya viongozi wa mikoa walishawasili hapa Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya shughuli hii. Lakini niseme na niwatie moyo ambao wanakuja na ambao wapo kwamba tumeamua shughuli hii tutaendelea, tutafanya kesho kwanza kwa ajili ya kumpokea rais katika weekend ya kesho. Tutaenda wote uwanja wa ndege kumpokea Mheshimiwa Rais, lakini baada ya hapo tutaendelea na mafunzo ya SACCOS kwa viongozi wote wa mikoa watakaokuja Dar es Salaam, wakati tukisubiri tarehe ya uzinduzi wa SACCOS katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini pia tumemwandikia barua Mheshimiwa Waziri ya masikitiko yetu, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshajiandaa. Lakini pia kuna jambo ambalo linaendelea Dodoma. Tumuombe waziri husika, na hii tunampigia magoti, tunamuomba sana, kwa sababu jambo hili ni la Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ameagiza tujifunze. Mheshimiwa Rais ameamua kutupoza machungu kwamba SACCOS yenu yeye ataweka fedha na atawekeza pale. Na bahati mbaya sana tumepata mpaka wataalamu wa kutusimamia. Kwa hiyo tumuombe Mheshimiwa Waziri husika ambaye anatusimamia, shughuli ambayo inaendelea Dodoma tungependa na yenyewe isimame kwa wakati huu, wakati tunasubiri nini waziri mkuu atatoa maelekezo punde tu baada ya kupokea taarifa yetu. Kwa hiyo tumuombe sana Mheshimiwa Waziri alisimamie hili na asimamishe jambo ambalo linaendelea Dodoma. Na uzuri tumeshamwandikia barua, tunaamini barua hiyo itamfikia. Kwa hiyo nikasema kwamba Mheshimiwa Rais alitupa baraka zote juu ya jambo hili. Alitupa baraka, na ndio maana tukafika mahali ya kuwaalika viongozi wenzetu wote katika mikoa yote ya Tanzania bara kuja hapa kwa ajili ya mafunzo. Na nikasema kwa sababu hiyo basi na sisi kama viongozi wa SACCOS katika mkoa wa Dar es Salaam tukasema hatuwezi tukarudi nyuma katika jambo hili, lazima tusonge mbele na CRDB, kwa sababu tumeamua, mama naye ameamua kuwekeza, viongozi wameamua kuwekeza katika SACCOS hii, na sisi tunaamini kabisa SACCOS hii ndio mkombozi wa wajasiriamali wadogo wadogo. Lakini pia tukaona ni muhimu kuwashirikisha wenzetu, kwa sababu sisi tunaamini wamachinga, bodaboda, mama ntilie, wote sisi ni wamachinga. Hali kadhalika tunao hapa na viongozi wa bodaboda katika mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha tunalisukuma jambo hili, na kesho tutakuwa bega kwa bega kwenda kumpokea mama. Tuliandikiwa barua na benki ya damu ya Muhimbili kwamba ndugu zetu wanakufa pale Muhimbili, dada zetu, mama zetu. Kwa hiyo kwenye jambo hili tulikuwa tumejiandaa pia kumsapoti mama kwa ajili ya kuchangia damu. Kwa hiyo tulikuwa tuko tayari na tuko tayari siku yoyote ambapo tutapewa barua rasmi ya kuzindua uzinduzi wa SACCOS yetu, tutakuwa tuko tayari wamachinga wote Dar es Salaam na Tanzania nzima kuhakikisha tunachangia damu kwenye benki yetu ya taifa ya Muhimbili.
Ndugu zetu waandishi wa habari, kama ambavyo mtangulizi wangu amezungumza hapa, makamu mwenyekiti wa shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania.
Kama ambavyo amesema kwamba tuna masikitiko makubwa kupokea barua hii kutoka kwa waziri, ndivyo ambavyo viongozi wengi ambao wako barabarani kufika Dar es Salaam na wale ambao tumefika Dar es Salaam, hasa ukizingatia na kuanza na mimi mwenyewe ambaye niko hapa kuratibu zoezi hili tangu tulipokaa na kukubaliana tuanze. Kwa maana hiyo, kama tulikuwepo na tumefanya vikao vingi vya ushirikiano wa jumla na wenye tija, tulifikiri kwa dhati kabisa jukumu kubwa ambalo Mheshimiwa Rais alielekeza kuanzia tarehe 25 ambayo uongozi wa Dar es Salaam na machinga kwa ujumla wake, yani nyie hapa mliopo wote mlienda mkazungumza na mkuu wa nchi na kusoma risala ile, basi bila shaka ulikuwa ni mwendelezo wa vikao hivyo ili kufikia kile ambacho tulikuwa tunaamini kuwa kesho na kesho kutwa tarehe 20 tungeweza kufanya. Kwa maana hiyo niseme kwamba pamoja na masikitiko haya ambayo tunayatoa, tuseme matumizi na ya muda pamoja na pesa, niseme vijana ambao walikuwa wametoka mikoani ambao tunao tayari hapa Dar es Salaam, lakini pamoja na wengine ambao wako njiani kuja, ilikuwa ni mikoa 16 ukijumulisha Dar es Salaam yenyewe ambayo imekuwa ikipoteza muda kwa maana ya viongozi na wawakilishi wa kwenye hayo maeneo mnayoongoza, ambao pia mmepoteza muda kwa muda mrefu sana kwa nia kuwasaidia watu machinga wenzenu kwenye maeneo mnakotoka, lakini pia kwa vision ya hawa machinga wengine ambao wako mikoani wangetamani labda mngetamani wajifunze kwenu. Bado tunaendelea kusema juhudi hizo wala msione kama mmepoteza, kwa sababu tunaamini busara za Mheshimiwa Waziri kama ambavyo tumetoa barua hiyo ambayo imepeleka masikitiko yetu haya, pia kupitia vyombo vya habari hivi busara zitatumika na kuona mikoa yote ambayo imefika hapa Dar es Salaam ambayo jumla yake inakuwa ni 18. Busara kwa vyote vile tunaamini kama ambavyo amesema makamu mwenyekiti wa taifa kwamba zitatumika na labda tutapokea taarifa yoyote wakati wote ambao mamlaka zitaamua. Baada ya kusema hayo, niseme mimi niishie hapo.
Naitwa Namoto, mwenyekiti wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Kikubwa mimi nipende tu kwanza kuendelea kuwakaribisha wageni wale ambao wameshafika na wale ambao wako njiani, tuwatie moyo wasirudi, waje. Dar es Salaam ni sehemu ya jiji la watu wakarimu. Tutaendelea kuwapokea, tutaendelea kuwakarimu, tutaendelea kuwahudumia kwa sababu tunaamini wamekuja katika ziara ya mafunzo. Sisi watu wa Dar es Salaam kwanza ni kama kitovu cha biashara. Tunatamani na wenzetu waje kujifunza kile ambacho sisi tunacho. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha waendelee kuja. Lakini kama ratiba yetu ambavyo ipo, kesho tutajumuika pamoja kwenda kumpokea Mheshimiwa Rais kama sehemu ya uzalendo na kama sehemu ya kuendelea kumsupport kwa namna anavyoendelea kutupigania sisi wajasiriamali. Lakini kuanzia Jumatatu tutaendelea na semina ya mafunzo. Hatutaki wale ambao wamekuja warudi hivi hivi. Kwa hiyo mimi pamoja na kamati yangu mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaanza kuwapatia mafunzo ya ujasiriamali, mafunzo ya fedha na mikopo. Kwa hiyo wakati tunasubiri ratiba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaendelea kuwalisha madini wajumbe wetu wote kutoka mikoa mbalimbali na wale pia kutoka Dar es Salaam. Niwaombe sana tujitokeze kwa wingi, muda sio mrefu tutatangaza ratiba ya mafunzo itafanyika wapi na kuanzia saa ngapi. Kwa hiyo kwa hayo machache, niendelee kuwakaribisha sana Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Saidi Kagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya waendesha pikipiki magurudumu mawili na matatu mkoa wa Dar es Salaam, maarufu bodaboda na bajaji. La kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa, lakini pili vile vile napenda kutoa pongezi kwa wamachinga taifa na mkoa wa Dar es Salaam kwa kuweza kutualika sisi watu waendesha pikipiki, kwa sababu na sisi vile vile ni nafasi ya wamachinga, kwa sababu na sisi ni wasafirishaji wadogo wadogo, kwa hiyo biashara zetu zinafanana. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kwa kuona fursa hii kuweza kutualika kuwa pamoja, lakini pili nasikitika kwa sababu hili jambo alishatualika lilikuwa lifanyike ni tarehe 19 ambayo ni kesho, siku ya Jumamosi pale PTA Hall Sabasaba, lakini imeahirishwa na nafikiri bado tusikate tamaa kwa sababu viongozi wetu bado wana majukumu mengi ya nchi, lakini hili kwa sababu mwenyewe Mheshimiwa Rais alishalisema, kwa hiyo bado msiendelee kuvunjika moyo, muendelee kupambana na kwenda kumpokea Mheshimiwa Rais. Nasema na wote tutakuwa pamoja, tutampokea Mheshimiwa Rais na mambo mengine yataendelea. Lakini pili, katika kipindi hichi ambapo wenzetu ambao mmeshawaalika wanakuja, mimi nafikiri ni busara kubwa sana kuwapokea na kukaa nao Na kujifunza kuhusu SACCOS, kwa sababu nafikiri SACCOS ina mambo mengi sana, kwa sababu kuna kuweka akiba, kuna hisa yako, utaratibu wa kitabu, utaratibu wa mikopo. Kwa hiyo hilo nafikiri kwamba muendelee nalo, lakini natoa pongezi kwa makamu wa mwenyekiti taifa, mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam na katibu, na vile vile kwa mlezi ambaye ndugu Shabani Matwebe kwa hizi juhudi anazoziona. Nafikiri tusikate tamaa, tuendelee kupambana, bado milango iko wazi, na nafikiri bado tutapata fursa ya kumuita waziri, na nafikiri tulikuwa tumemwalika waziri mkuu. Sasa kutokana na waziri mkuu ana majukumu mengi na mama yuko nje, huenda yeye ndo anatekeleza yale. Kwa hiyo nafikiri tuvute subira kipindi hichi, lakini tuendelee na taratibu zingine. Lakini moja, tuendelee na majukumu yetu kama serikali inavyosema, kwa sababu nchi inaendeshwa kwa taratibu za sheria. Kwa hiyo tufuate sheria na tutii mamlaka kila jambo, kwa sababu nafikiri mpaka tumefika hapa ile jambo lina heri. Hakuna aliokuwa anawajua nyinyi wamachinga, lakini tulikuwa tunamwagiwa vyakula vyetu, tunatolewa meza zetu, hatimaye tulikuwa tunajua hatuna kwa kwenda kutusemea. Sasa tayari tumeshapata sehemu kwa kwenda kusemea, nyinyi wamachinga tayari mmepata. Hata sie bodaboda bado tunakuja. Ukiangalia bado tuna sehemu kubwa sisi ya kutoa huduma kwa jamii, lakini bado kundi letu halijafikiwa. Lakini tumeona kundi la kwenu la SACCOS wa Machinga mmefikiwa na mnaenda vizuri, na nafikiri kuna hela mama ataongezea. Kwa hata sisi bodaboda nafikiri tumekuja kujifunza kwenu ili na sisi tuondoke. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, nafikiri mvute subira, tupambane, tutaondoka pamoja. Chochote mtakachokuwa nacho sisi tutaondoka pamoja.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.